Ujumbe wetu wa leo, shinda ubaya kwa wema, au kushinda ubaya kwa wema. Kushinda ubaya kwa wema. Ikiwa leo ni siku yetu ya pili ya fundisho letu hili, tulikuwa nalo wiki iliyopita, lakini kuna maeneo ambayo hatukuweza kumaliza. Ninatumaini ya kwamba leo tutaweza kwenda vizuri na tutaweza kumaliza kwa wakati, kwa muda huu mfupi ambao niko nao hivi sasa. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 29. Mithali sura ya 24 mstari wa 29. Mithali sura ya 24 mstari wa 29. Maandiko yanasema, usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu huyo sawa sawa na tendo lake. Biblia inasema usiseme, usije ukatamka, usiseme nitamtenda kama alivyonitenda mimi. Usije ukasema hivyo. Tena usije ukasema nitamlipa mtu huyo sawa sawa na tendo lake. Mpaka tumekatazwa ya kwamba tusije kusema kwamba nitamtenda mtu huyo. Ujue kwamba Mungu anajua kwa habari ya maneno kwamba yana nguvu ya kuumba. Ukisema nitakuja kumtenda, hata kama ulikuwa umesema tu pasipo kumaanisha, kwa kuwa umesema, ujue kwamba shetani atasimamia neno ulilosema ili utekeleze ulichosema. Ndio maana neno linakataza hata kunena, hata kusema nitamtenda, nitamrudishia mabaya. Haujatenda bado, lakini kitendo cha kusema tu tayari umeingia kwenye kosa. Kumbe tunapaswa kuwa makini na maneno tunayoyatamka. Kusema kabla ya kutenda katika hali ya kiroho ni sawa na umetenda. Na ndiyo maana leo ukija ukamwambia mtu nitakuua, ujue hiyo ni kesi tayari, na utahukumiwa kwa maneno hayo. Lakini haujaua, umetamka tu nitakuua. Neno hilo nitakuua litakupeleka mahakamani, na inawezekana ukafungwa kwa neno hilo nitakuua, kwa sababu ulichosema ni rahisi sana kutekeleza. Chochote unachosema kinaanzisha utekelezaji. Ndio maana tunapojifunza kuushinda ubaya kwa wema, tunaanzia kwenye kinywa. Kuwa na umakini katika unayoyanena. Ukinena ubaya juu ya adui yako, hata kama ulikuwa haujamaanisha, uwe na uhakika kuna siku utatenda ulichonena, kwa sababu yuko shetani atakayesimama na hilo neno.
Hapa maandiko yanasema kwenye Mithali, usije ukasema nitamtenda kama alivyonitenda mimi. No, usiseme hivyo. Lakini usije ukasema nitamlipa mtu huyo sawa sawa na tendo lake. Watu wa Mungu, kawaida kabisa ukitaka kutekeleza jambo lolote lile, kuna hatua mbili za awali ambazo lazima ufanye kwanza. Ya kwanza ni kuwaza ndani ya moyo au kukusudia ndani. Lakini ya pili ni kunena au kutamka au kusema. Aliyenia juu ya kitu fulani akawaza moyoni juu ya uovu au ubaya fulani aliyotendewa, alafu akavuka hatua hiyo akaenda akasema kama haya maneno, uwe na uhakika mtu huyu ataingia kulipa baya kwa baya, kitu ambacho tunakatazwa kabisa, tusije kulipa baya kwa baya na tuushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye nyakati za hatari sana, nyakati ambazo visasi vipo, malipizi yapo, uadui umeongezeka sana. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka tuweze kujizuia katika kusema kwetu, tusije kusema maneno kama hayo. Na leo tunataka pia kwa wakati wa maombi tuweze kushughulika na hiki ambacho kinaitwa kwa mambo ya kiroho matamko ya malipizi. Kama ambavyo ukitamka nitalipa baya, tayari umetamka ubaya, na hilo litakugharimu hapo baadaye. Katika maombi yetu ya leo ni moja ya sehemu ya maombi ya kuhakikisha matamko ya malipizi ambayo sisi tumeyanena juu ya ndugu zetu, rafiki, jamaa zetu yafutwe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini si hivyo tu, matamko ya malipizi ambayo umetamkiwa wewe kwamba tuone mwisho wa mwaka huu kama atamaliza mwaka, alifanya hivi, tunarudishia pia hivi, na hayo yote yaliyotamkwa kwako tutayafuta leo kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Chapie makofi Yesu. Kwa hiyo kwa sababu yoyote ile kuna ubaya uzidio sasa, kiasi kwamba tumejikuta wengine tunalipa baya kwa baya, kiasi kwamba tunajikuta tunafanya uharibifu ambao tumekatazwa kufanya kwa neno la Mungu. Lakini wewe Mkristo, amini siku zote ya kwamba makwazo hayana budi kuja. Ashukuriwe Mungu Baba amekuwa akisema neno hili vizuri sana. Leo kwenye ibada ya Kiingereza amelitamka tena vizuri, na mara nyingi amekuwa akifundisha kwa undani kuhusu makwazo, majaribu, maudhia na mingineyo kama hayo. Lakini tunajikumbusha kidogo ya kwamba makwazo na yenyewe hayana budi kuja kwa namna yoyote, upende ama usipende, ni lazima ukwazwe, na hakuna dawa ya kufuta makwazo, lazima yaje. Upende usipende, ni lazima usemwe vibaya, tena wakati mwingine kwa uongo kabisa. Tena upende ama usipende, lazima kuchukiwa, na wakati mwingine kuchukiwa na watu wako wa karibu sana, ambao ukiwaangalia haudhani kwamba wanaweza wakatenda mabaya juu yako, kwa sababu ni watu wa karibu. Lakini wale wa karibu siku zote ndio wabaya kuliko watu wa mbali. Na maandiko yanaweka wazi ya kwamba adui wa mtu ni yule wa karibu naye kwanza. Huyo wa karibu nawe ndio mbaya kuliko mtu wa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa issue sio kuchukizwa, issue sio kukwazwa, kwa sababu ni lazima ukwazwe, kwa maana maandiko yanasema wale wote wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 12, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa Wataudhiwa. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Sasa swala la msingi sio kuudhiwa, sio kuumizwa, kwa sababu hilo ni fungu la wote. Swala la msingi ni kwa namna gani unashinda katikati ya maudhi, ni kwa namna gani unaweza kuhimili maudhi, ni kwa namna gani unaweza kutoka katikati ya maudhi. Na ndio maana leo tunajifunza namna ya kushughulikia ubaya kwa wema. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Maudhi ni sehemu na lazima upitie, lakini uzuri au swala la msingi ni kwa namna gani sasa utaweza kushinda huo ubaya kwa wema. Na sasa hebu tujifunze mambo haya matatu, mambo muhimu katika kutenda wema. Matatu tu kwa muda ambao tuko nao. Mambo muhimu katika kutenda wema. Jambo la kwanza, ni vyema ukaandika hili, ni la muhimu sana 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 kuliko ambavyo unaweza kueleza. Jambo la kwanza, nia ya wema iwe njema, au nia ya wema iwe kamilifu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na nia ya wema. Andika tena haya maelezo ya muhimu sana. Andika, wema wowote unaotendwa ni lazima utendwe katika nia njema. Narudia, wema wowote unaotendwa ni lazima utendwe katika nia njema, ili wema huo usitajwe kwa ubaya. Ili wema huo usitajwe kwa ubaya. Warumi sura ya 14 mstari wa 16. Nitakueleza vizuri sana. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 16. Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 16. Paulo anaandika kitu ambacho tumekisoma hapa. Kwa lugha yangu nimeona hivyo inaweza ikaeleweka. Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 16. Ngoja nisome hapa. Warumi sura ya 14 mstari ule wa 16. Anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari ule wa 16, anasema hivi. Anasema, basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya. Basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya. Kumbe wema unaweza ukatajwa kwa ubaya. Kama wema ukitajwa kwa ubaya, ina maana nia ya mtenda wema ilikuwa mbaya. Kwa mfano, mtu anaweza akamsaidia mtu mwingine ama watu wengine, huu ni wema, lakini akiwasaidia kwa nia ya kutaka kuonekana yeye amewasaidia, maana yake wema huo utatajwa kwa ubaya. Maana yake wema huo hauna thawabu machoni pa Bwana, kwa sababu huyu aliyesaidia amesaidia kutaka sifa, kutaka kuonekana, kutaka kutukuzwa yeye, kwamba yeye ndiye ambaye anatoa msaada hiyo. Wema huo ijapokuwa utaonekana ni mzuri, lakini bado kuna elementi ya ubaya ndani ya wema huo. Ndio maana jambo la kwanza la muhimu sana, unapotenda wema wowote ule, hakikisha wema huo umekusudia nia njema, umebeba kusudio la ndani ambalo ni nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunao mfano ulio hai wa watu ambao wanatenda katika nia njema na machoni pa Bwana, ijapokuwa tuoni sisi, lakini wana thawabu katika wema wao. Hawa si wengine, Jambo Freight. Bwana asifiwe sana. Kampuni ya Jambo Freight, juzi tulikuwa kwenye mkesha wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kampuni ya Jambo Freight tunasikia na tunashuhudia Wakitoka na kwenda kusaidia, wanakwenda wakati mwingine Nunge, wanakwenda hapo kwa watoto yatima hapa, wapi hapa Msimbazi, yes, Mburahati, wanakwenda wakati mwingine Morogoro, wanakwenda pia hospitalini pia. Yale ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanatenda hivyo sio kwa sababu waweze kuonekana kwamba Jambo Freight imetoa msaada mahali fulani, wajitangaze kupitia msaada wao. Hapana, hawafanyi hivyo. Wanatenda kutoka ndani ya mioyo yao. Hawana waandishi wa habari, hawajapublish mahali popote kwamba tumelisha, tumefanya hivi, tumesaidia hivi. Hapana, bali nia ya ndani inawapelekesha na kuwafanya waweze kutoa msaada kwa watu ambao ni wahitaji. Na wema wa namna hii una thawabu machoni pa Bwana, kwa sababu umetendwa katika nia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kwanza na la muhimu sana katika kutenda wema. Lazima tujue hili, kwa sababu wema tunafanya hata leo, na mtu mmoja mmoja tumekuwa tukifanya wema huo, lakini nia ya wema huo ni nini hasa? Unapomsaidia mtu, nia yako ni nini hasa? Unapofanya jambo fulani, nia yako ya ndani nini hasa? Na hapo ndiko mahali penye kiini cha thawabu, kiini cha uzuri wa kile ambacho unafanya. Kwa nje wasiojua wanasema fulani amefanya uzuri, amefanya wema, fulani, watakusifu. Lakini kumbuka yuko Mungu ambaye hatazami kama mwanadamu atazamavyo. Anataka lolote ufanyalo lianzie kwenye shina la wema, kwenye shina la nia njema. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tulifahamu hilo. Tunapolipa wema kwa ubaya, lazima nia pia iwe ni safi. Na sio tu kwenye msaada, maeneo yote unachokifanya, nia yako ya ndani ikoje? Ndio maana Paulo anasema hapa, basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, usije ukatajwa kwa ubaya. Anazungumza kwa habari ya kusudio la ndani la mtu katika kile anachokifanya. Kwa nje ni kizuri, lakini ndani kikiwa ni kibaya, ni kibaya jumla. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Chapie makofi Bwana Yesu. Jambo la pili la muhimu sana, tenda wema kwa watu wote bila upendeleo. Hapo sasa, tenda wema wakati wote bila upendeleo ni jambo la muhimu sana kwenye eneo la wema, kuhakikisha unatenda vizuri kwa watu wote. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 33. Luka sura ya 10 mstari wa 33. Maandiko mengine nitakayoyasema hatutayasoma kwa sababu ya muda wetu tulionao hapa. Yaani kitabu cha Luka, tusome Luka sura ya 10 mstari wa 33. Kianzia huko mwanzo mwenyewe kwa muda wako, utaona hiki kilikuwa ni kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ameshuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko na kuangukia kwa wanyang'anyi. Nao wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakampiga, akawa katika hali ya kufa, yupo kufani, njiani kabisa, na majeraha na damu inamvuja. Na maandiko yanasema akapita Mlawi, akapita huyu, wote wakamwacha. Sasa katika kitabu hiki cha Luka sura 10:33 tunaona maandiko yanasema, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimuhurumia. Alifanyeje? Alimuhurumia. Atendaye wema lazima awe na huruma, aweze kumuhurumia, aweze kuwa na huruma ndani yake. Na moja ya jambo la muhimu la kushinda ubaya ni kuwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu ambaye ni Msamaria alikuwa ni mtu wa mbali, sio mtu wa Yerusalemu.
Alikuwa changamani kabisa na Wayahudi, lakini maandiko yanasema alipomwona huyu ambaye ameumizwa, moyoni mwake alimuhurumia. Nini kilifuata baada ya kumhurumia? Mstari unaofuata, mstari wa 34. Anasemaje kwenye mstari unaofuata wa 34? Pole sana, naona ndugu yangu amechoka pale kidogo. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Utaendelea kwa muda wako mistari inayofuata. Huyu Msamaria ameweka kitu cha kujifunza katika eneo la kutenda wema. Ametenda kwa wema kwa mtu ambaye hamfahamu, hamjui. Tena katika hali ya kawaida ni mtu ambaye hawachangamani naye, tungelisema ni adui yake, ni mtu ambaye si rafiki, wako mbali kati ya Msamaria na Myahudi. Lakini ile tofauti yake haikumsumbua katika kutenda wema. Alifanya na kutenda sawasawa na kile ambacho anasikia moyoni kwamba hiki ni chema, bila kuangalia tofauti alizonazo yeye pamoja na yule. Anatufundisha pia na sisi leo, tunapokuwa na tofauti kati yako wewe na fulani, lakini bado unapaswa kumtendea wema. Ziweke pembeni tofauti zenu na ufanye sawasawa na Bwana anavyokuelekeza moyoni, ukatende wema kwa mtu huyo, hata kama mna tofauti kati yako wewe na yule. Hayo ni mambo yenu binafsi, lakini kwanza ni Bwana. Tunaelewane vizuri watu wa Mungu. Kwanza ni Mungu ambaye yeye hutuhurumia watu wote, ambaye yeye hufanya wema kwa watu wote. Maandiko yanasema kwa wabaya na wema pia. Kama Mungu anafanya hivyo, mimi na wewe tunapaswa kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Samaria huyu akafanya kitu ambacho ni chema sana. Kwa hiyo kwenye kutenda wema, hakikisha unafanya wema kwa watu wote. Andika haya maandiko, utasoma mwenyewe kwa muda wako. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15, utasoma kwa muda wako mwenyewe hilo andiko. Na kumbuka, tunaposema watendee wema watu wote, tuna maana na maadui zetu pia. Maadui zetu ni sehemu ya watu wote. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 40. Hebu tusome kidogo hili andiko. Tuanzie 43 tu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 43. Yesu anazungumza hapa. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Hivyo ndivyo ilivyonenwa. Lakini mimi nawaambia, Yesu yo, mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Tulitafakari kidogo wiki iliyopita, tukaona kwamba neno hili ni gumu kidogo kwetu, kumpenda adui na kumwombea pia anayekuudhi. Ni gumu kidogo kwetu kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini pamoja na ugumu, uzuri wake inawezekana. Na kwa sababu hiyo inawezekana, ndio maana Yesu ameyasema haya maneno. Ingelikuwa haiwezekani asingesema hivyo. Lakini anajua fika udhaifu wetu sisi, ya kwamba katika udhaifu wetu hatuwezi kuwapenda adui zetu. Katika udhaifu tulionao hatuwezi kuwaombea adui zetu. Kwa sababu hiyo akasema na sisi, na ndivyo ambavyo anasema na sisi pia, kwamba imefika wakati sasa kuwapenda adui zetu, kuwaombea wanaotuudhi. Watu wa Mungu, swali moja la msingi kwenye huu mstari unajiuliza, au mimi najiuliza, hivi unawezaje kumpenda adui yako? Na unajua kabisa huyu jamaa, huyu ndio hasimu wangu mkubwa huyu, nikimpa nafasi wakati wote atanimaliza. Alafu unafungua Biblia na kwambia wewe mpende huyo. Bwana asifiwe sana. Unajua sio jambo jepesi. Alafu unaingia kuomba kumbabadua kwenye maombi.
Kumvunja vunja kwenye maombi, kumteketeza kwa moto lao, kumharibu kabisa. Alafu ghafla unafungua maandiko na kwambia we muombee huyo. Bwana asifiwe sana. Yaani unayoyafanya ni kinyume ndugu, uko mbali na Biblia. Na hivi ndivyo ambavyo tunafanya leo. Kuna maombi ambayo tuko mbali sana, unajua. Na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Tuko mbali, tunaua kwenye maombi. Mnajua hiyo? Kwa sababu tu ya kosa fulani dogo nasema mimi nakuangamiza wewe, subiri leo nikirudi. Nikirudi kwenye maombi na kupigia tatu kavu na kuangusha. Bwana asifiwe sana. Wewe nani kakutuma umwangushe mtu kwenye maombi? Maandiko yanasema umuombee. Sasa kumuombea ni kufanyeje sasa? Ndio unaomba maombi gani? Kwa sababu kikawaida huwezi kuwa na prayer points nzuri za kumwombea anayekuudhi ama adui yako. Jambo la kwanza ili uweze kumpenda adui na kuweza kumwombea ni kumhitaji Roho Mtakatifu akuwezeshe. Maana yake pasipo yeye huwezi kumpenda anayekuudhi. No, by no means. Haiwezekani kumpenda adui yako. Lakini kwa uwezo wake Roho Mtakatifu una uwezo wa kumpenda mtu ambaye ni hasimu wako mkubwa. Jifunze kwa Yesu na yule ambaye ni mwanafunzi wake ambaye anaitwa Yuda. Yesu alikuwa anafahamu kabisa huyu jamaa ananiuza huyu. Huyu ambaye niko naye wakati wote, huyu ndiye atakayeniuza huyu, atakayenisaliti. Lakini still Yesu huyo huyo anampa hazina, mfuko wa huduma, kwamba wewe ndio utakayekuwa mweka hazina wa huduma hii. Wewe unaweza? Katika hali ya kawaida ni ngumu na haiwezekani, lakini kwa Roho Mtakatifu inawezekana. Yale ambayo ni magumu hayawezekani, kwake Roho Mtakatifu inawezekana. Mahali ambapo anasema huyu mtesi wangu ameinuka kwa namna ambayo sijui nimfanyaje, wewe mwenyewe hujui, lakini Mungu ali hai anajua. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu una uwezo kula sahani moja na adui yako, una uwezo kutembea pamoja na adui yako, kwa sababu sio wewe bali Roho wa Bwana yuko ndani yako, anakuongoza namna ya kuenenda na mtesi wako. Are we together, watu wa Mungu? Maana pasipo huyu Roho Mtakatifu haiwezekani kumpenda adui yako. Yeye atakuongoza ni kwa namna gani utembee na huyo mtu. Na maongozi ya Roho Mtakatifu siku zote ni mema. Mnajua hilo watu wa Mungu? Ni mazuri wakati wote, kwa sababu yeye ni Mungu. Hawezi kukuongoza kinyume na utaratibu wa kiungu. Atakuongoza vizuri kumfundisha yule ambaye ni hasimu wako. Katika ubaya anaofanya kwako, atakufundisha namna gani ya kulipa wema. Tutaendelea mbele ni kuoneshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la muhimu sana hilo. Kumbuka jambo la pili. Lakini jambo la tatu katika kutenda wema ambalo ni la muhimu sana pia, anasema wema hausubiri shukrani. Wema hausubiri shukrani. Waswahili husema tenda wema uende, usisubiri. Msemo mzuri kabisa na applicable. Tenda wema uende zako, usisubiri shukrani. Kwa ukitenda wema wakati wote kwa mtu ama watu, usije ukatega unasema ngoja nisubiri nione anakujaje huyu mtu. We, kuna watu sio wa namna hiyo, utasubiri sana. Utawatendea alafu wao wanasepa kimoja. Yaani kama vile hawajatendewa kitu. Na wanaona kawaida tu. Si kawaida tu. Wewe umejikamua, umefanya kitu fulani kizuri, alafu kwa sababu hiyo umekaa unasema ngoja nimsubiri. Siku ya kwanza kimya, ya pili kimya, ikifika tatu kimya, unajua hiyo nitolee, haji huyo. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu hawana namna hiyo, hawana moyo wa kusema kurudi kwa shukrani. No. Mimi nakumbuka wakati nafanya kazi kwenye kampuni Jambo Freight. Labda niseme hili litakusaidia. Nilikwenda kudraw Barclays benki. Nakumbuka ile cheki ilikuwa ni cheki ya milioni 3,500,000, 3.5 million kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Yule keshia, yule dada alinipa milioni 4,500,000, which means ameongeza milioni 1 excess. Bwana asifiwe sana. Sasa nafika ofisini naanza kuhesabu hela kupanga panga pale, nagundua hey, bwana milioni 1 imeongezeka hii hapa. Au kumbuke siku hizo nilikuwa nimepanga hapa Kilungule.
Na mwezi ulikuwa kama huu wa 12 wa kulipa kodi. Ukicheki milioni 1 hivi, yani kama inapumua fulani, unasema we, hivi kweli utairudisha hii? Bwana asifiwe sana. Ukapiga hesabu zako unasema hapa kuna pango, kuna kodi, kuna mama, kuna vitu vingi, unasema dai say hela hii inaondoka nayo. Bwana we, sio rahisi. Unataka nikwambie nini kilifuata? Guess what? Bwana asifiwe sana. Asiwezi kuamini Bwana, nilirudisha ile hela. Ili niuma, lakini Bwana asifiwe sana. Kwa sababu natakiwa nilipe kodi sasa. Ila iliniuma kweli kweli, nasema sasa na mimi kama mjinga kama zeze, moyoni mwangu nasikia sauti mbili mbili. Alafu nilipokaribia pale lango la geti ile, ndio sauti kazidi kama we acha. Yaani kama nazuiliwa sasa pale, we rudi. Kapange kule mambo yako. Bwana, nikapiga hatua kuingia kwenye ule mlango wa Barclays pale Kisutu hapo nani hapa karibu na ofisini pale Brush. Nikarudisha ile hela. Yule dada alikuwa na queue kidogo hapo, watu wawili watatu. Nikasubiri, nikamrudishia pap. Akaniambia vipi Gasper? Nikamwambia hii imezidi. Akasema asante. Akaendelea na mambo yake kama vile haelewi kitu yani. Kama haelewi kitu yani. Alafu mimi namwangalia. Bwana asifiwe sana. Mimi namwangalia sasa hii hela sasa nimerudisha tena. Alafu huyu vipi? Bwana asifiwe sana. Na mimi nilikuwa nasubiri shukrani. Haleluya kanisa la Bwana. Ikarudi akatupa kule na alikuwa anatafuna chewing gum. Yani kama somo alipo pale. Sasa mimi nikamwangalia nikasema sasa hapa bwana ngoja niondoke tu, maana hakuna kinachofuata hapa. Bwana asifiwe. Nikajiongeza nikarudi ofisini. Sasa leo hii tunapojifunza hili nalikumbuka huo mfano, nasema kumbe ukitenda wema Bwana usisubiri shukrani. Paka naondoka kwenye ofisi za Jambo Freight. Ngo, hajawahi kusema mchungaji sijui mtumishi asante kwa ile hela, hajawahi. Ilikuwa ni kimoja hiyo. Ukumbuke sio 200,000, milioni 1 imezidi. Ingekuwa ungefanyaje mzee yule? Mmoja yuko hapo, wewe unaiona hivi hapa. Sio rahisi, sema sio rahisi. Sema sio rahisi, lakini inawezekana. Piga makofi Bwana Yesu mengi. Kwa hiyo ukitenda wema usisubiri shukrani hata mara moja, itakuumiza bure. Wetu ondoka. Sasa kwa muda ambao tuko nao hivi sasa, naomba nikupitishe kidogo kwenye kisa kimoja wapo ambacho tuna uwezo wa kujifunza vizuri kabisa namna ya kuushinda ubaya kwa wema. Kisa hiki kimeandikwa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yote ya kwanza. Na tukitumia kisa hiki kama case study yetu leo ili tuweze kuendelea kujifunza namna itupasavyo ya kushughulika na ubaya. Kwa kuwa ni Wakristo tunapaswa kulipa wema. Biblia inatuambia kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura yote ya kwanza, inatuzungumza kwa habari ya wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza alikuwa akiitwa Penina na mwanamke wa pili alikuwa akiitwa Hana. Huyu mwanamke wa kwanza Penina alikuwa na watoto, yaani mtoto zaidi ya mmoja. Lakini mwenzake Hana, kama jina lake lilivyo Hana kwa Kiswahili chetu hiki, alikuwa hana watoto. Na maandiko yanaweka wazi sababu ya Hana kukosa watoto. Biblia inasema kwa sababu Mungu au Bwana alimfunga tumbo. Kumbe hali ya kukosa watoto haitokani tu na mambo mengine haya, shetani na mapepo. Kuna wakati Mungu mwenyewe hajaruhusu. Na lazima tufahamu hilo. Kuna wakati Mungu mwenyewe hajaruhusu, ana makusudio yake mwenyewe. Ndio maana amemchelewesha Hana kupata watoto. Sasa Penina alipouona utasa wa Hana, akawa akimchokoza kila siku kwa maneno ya kejeli. Anamtenda maneno mabaya kwa mazungumzo. Anamsema vibaya. Labda ni kama vile ambavyo angeweza kusema, wewe ni mwanamke gani? Tasa wewe. Unajaza hiyo ya kwako unajaza. Inakuwaje mwanamke gani? Haufai.
Upoje? Na maneno mengi ya kejeli. Na unajua mtu akikupania kuzungumza maneno ya kejeli alafu yakampata ambaye ni mwingi wa habari, nakwambia utakoma. Sasa Penina alikuwa ni mwingi wa habari, ni mzungumzaji, alikuwa ni mtu ambaye ni mchokozi wakati wote kwa Hana. Ikafika wakati Hana akawa anaumia moyo, kwa sababu naye ni mwanadamu kama tulivyo sisi. Ni mwanamke, ni mtu wa imani, lakini bado ni mwanadamu. Maneno yanaumiza. Na watu wa Mungu, asikwambie mtu, maneno yanaumiza sana sana. Ndio maana tunaona watu wanakufa kwa sababu ya maneno tu. Lakini tukiwa ndani ya Kristo hatupaswi kufa kwa sababu ya maneno. Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? Hana akawa akilia, na maandiko yanasema huyu Penina alikuwa akimtenda Hana mwaka kwa mwaka. Maana yake mwaka unaisha kwa maneno ya kejeli, unaanza Januari unategemea furushi jingine la maneno ya Penina, maneno yasiyokoma. Ikafika wakati mwingine huyu Hana akawa hali chakula. Sasa unaelewa mtu kama hali chakula vizuri, si anakonda? Si ndio watu wa Mungu? Biblia haijaandika kama alikonda, lakini alikuwa hali chakula. Alikuwa ni mwanamke mwenye mateso ya moyo. Alikuwa ni mwanamke mwenye kuumizwa kwa sababu ya maneno ya Penina. Mumewe ashukuriwe Mungu, Elkana akawa anamfariji sana mkewe huyu Hana kwamba hapana, hebu subiri, hebu hivi. Anamfariji taratibu na anakula. Ni maombi yangu pia leo, Mungu akuinulie roho ya Elkana. Yaani kuna mtu mmoja asimame kwenye nafasi ya Elkana, aweze kuambia hapana, hilo jambo ni la kawaida, achana nalo, litapita tu, songa mbele mpendwa. Yaani Mungu akuinulie mtu wa namna hii ambaye anakutia moyo kwenye teso lako la maneno mabaya, kwa sababu Mungu alimuinulia Hana Elkana, ndivyo ambavyo hata leo ana uwezo kukuinulia mtu mmoja ambaye anakusema kwamba hapana, unaweza kusonga mbele, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Akuinulie Elkana wako leo anayekutia moyo katikati ya uchungu. Sema amen. Sema yupo. Sema yupo. Elkana wangu yupo. Makofi kwa Yesu. Sasa jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika kisa chote hiki cha mateso ya Penina, la kwanza kabisa, maneno ya Penina yalimsukuma Hana kuwa na maombi ya mzigo. Ukorofi wa Penina ulimfanya Hana kuomba kwa kumaanisha. Hii ni sawa na kusema kuna wakati kwenye maisha Mungu anaruhusu Penina aje, kwa sababu anajua wewe sio mwombaji. Hata ukitangaziwa kuna maombi ya mfungo wewe uji. Ukitangaziwa Ijumaa kuna maombi ya masaa mawili tuna hiyo pia uji. Anasema huyu ili aombe nitamruhusu Penina. Anakuletea Penina kwenye familia au kwenye kazi au hata kwenye kanisa ikiwezekana. Yaani ili tu uweze kumaanisha kwenye eneo la maombi. Ndivyo ambavyo Hana, Mungu alimruhusu Penina aje kwenye kipindi cha maisha yake. Na Penina kwa sehemu fulani alichangia kasi ya kuomba kwa Hana. Maandiko yanasema Hana alianza kuomba kwa mzigo. Hebu tusome hili neno, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Aliomba, aliomba. Analia moyoni lakini anaomba pia. Bwana asifiwe sana. What if kama Penina asingekuwepo? Sidhani kama mzigo wa maombi angekuwa nao kama ambavyo tunasoma hivi sasa. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni. Hatupaswi kuwa na uchungu. Lakini hapa tunajifunza kitu. Alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamuomba Bwana, akalia sana. Yaani Mungu, angalia teso langu. Mungu nisikie. Mungu nisaidie. Wewe ndiye ambaye mwenye kutoa watoto, mwenye kuwapa wanawake watoto. Mimi pia nikumbuke Bwana kwenye mwaka huu. Akirudi tu nyumbani anakutana Penina tena. Kwa maombi anakuwa yakomi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kile tunachosema ya kwamba Mungu Anaruhusu magumu yatusukume kumtafuta yeye. Haya magumu ni sawa kabisa na Penina. Penina anasimama kama Farao, kama ugumu fulani ambao kupitia huo ni lazima utakuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu mwanamke huyu alikuwa ni mwombaji, hakuweza kulipa baya kwa baya. Unafahamu, ukiwa na roho ya maombi na maombezi ndani yako, jambo la kulipa baya halipo kwako. Unasikia wakati wote Mungu anakuona, usifanye hivyo, Mungu anakutazama. Unasikia hukumu ya moyo kwa sababu kuna hali ya kuomba kwako wakati wote. Penina alimsukuma Hana kwa kiwango kikubwa sana, Hana kumaanisha kwenye maombi yake. Swali ambalo nakuuliza leo, je, tunamhitaji Penina? Tunamhitaji Penina? Wangapi wanasema mchungaji, mimi namhitaji Penina? Hebu nyosha mkono wako hivi. Mbona hakuna mmoja? Kumbe hatutaki mabaya, eh? Bwana asifiwe sana. Tumaanishe kwenye kuomba sasa. Lakini kwa kuwa hata kama tujanyosha mikono hatutaki, lakini lazima Penina aje akusukume kwenye kuomba kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisema tunamhitaji sio rahisi kukiri, lakini ukweli ni kwamba tunamhitaji ili tusimame vizuri kwenye maombi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Lakini jambo jingine la pili la muhimu sana ambalo tunaona namna ambavyo alishughulika na ubaya wa Penina huyo Hana. Kunyamaza. Hana hakumjibu Penina vibaya ingawa aliumizwa. Kumbe dawa ya kulipa wema kwenye ubaya, eneo la kunyamaza au kuwa kimya ni la muhimu sana. Kuwa kimya au kunyamaza hakuna maana wewe ni dhaifu. No. Tena basi kwa taarifa yako, wale ambao wanaongea sana ndio dhaifu. Wenye nguvu nyamaza, ufikiri kwanza. Sasa Penina hakurudishiwa maneno ya kejeli kutoka kwa Hana, kwa sababu Hana kama mwanamke mchaji wa Mungu labda alijua siri hii tunayojifunza leo. Mara nyingi alikuwa kimya, anaumia moyoni, lakini apambani kwa jinsi ya mwili. Na kwa sababu hiyo Hana alishinda ubaya kwa wema. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, wakati ule ambako adui ameinuka, kuna muda unatakiwa kuwa kimya, na ukimya wako unampa nafasi Mungu akupiganie. Ukimya wako unampa nafasi Mungu akushindie, kwa sababu mwenyewe hawezi. Hili nalisema wakati wote, ukimya ni silaha ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Kama umekuwa kimya, adui ameinuka kwa ubaya na unasema mimi nataka nishinde ubaya wake, tumia silaha hii pia. Wakati mwingine mwambie Mungu, nipe kunyamaza, nitulie tu, nitafakari wema wako, unisaidie Mungu. Sio rahisi, inaniuma, nalia moyoni, lakini Mungu nisaidie niwe kimya. Alafu wewe Bwana chukua, vaa viatu vyangu, najua kwamba nitashinda kupitia wewe Bwana. Simama mwenyewe Mungu wa mbinguni, na utaona Mungu akikupigania kwa sababu ya ukimya wako dhidi ya mabaya ambayo umekuwa ukitendewa. Ubaya haulipi kwa ubaya, bali ubaya unalipwa kwa wema. Kwa njia gani? Kwa ukimya. Ni sehemu ya kumruhusu Bwana aingilie kati kwenye mabaya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo jingine, silaha nyingine ya kushinda ubaya ni uvumilivu. Baba alisema vizuri sana siku ya Jumapili iliyopita, hata akanitia moyo ya kuendelea somo hili. Na ukiona kama unaelewa vizuri, unajua kueleweka kwangu kumechangiwa sana na baba huyo hapa. Mnaelewa vizuri? Kwamba mchungaji umefundisha vizuri, sio mimi, Roho wa Bwana, lakini kuna sehemu ya mchango mkubwa sana kwa baba. Sasa hili eneo la uvumilivu baba alisema vizuri. Ili uweze kushinda ubaya, kuna mambo mengine lazima uvumilie.
Na hata wale watesi wako uwavumilie pia. Na katika uvumilivu niwafundishe siri moja. Katika uvumilivu muone mtesi wako kuwa ametumika na shetani, sio yeye, na utaweza kumvumilia huyo. Ukimhesabu yeye kama yeye, hautaweza kumvumilia. Unasema kwa nini anifanyie hivi? Ananionaje mimi? Lakini ukimwona mtu huyu ametumika, sio yeye huyu, ni shetani mzima kwa haya anayoyafanya. Kwa una uwezo sasa kuingia kwenye uvumilivu, ukamvumilia mtesi wako na kusema, Mungu, najua kabisa huyu kwa haya anayoyafanya sio yeye. Kwa uvumilivu ni moja ya silaha. Uvumilivu ni moja ya sababu kubwa sana ya kushinda ubaya kwa wema. Na si tu huyo ambaye amekutendea vibaya, lakini hata mwenyewe pia ukianza kukaa kwenye kiwango cha kuvumilia, kuna mambo mengi mabaya hautayalipa kwa ubaya uliopo. Utaona ukishinda na zaidi ya kushinda. Tuseme amen. Pigie makofi mengi Bwana Yesu. Lakini lingine la mwisho ambalo si la muhimu sana kwa sababu ya muda ni mazoezi ya upendo. Mazoezi ya upendo. Namkumbuka Pastor Julie alifundisha hili jambo zuri kabisa, kufanya mazoezi madogo madogo, kuandaa kazawadi, nampelekea mtesi wako, anachana pale pale, chwa chwa, toka zawadi yako, anasema haina shida, si nimetimiliza Bwana. Bwana asifiwe sana. Si inawezekana hivyo? Nampelekea zawadi mtu ambaye anakulalua kabisa. Lakini mazoezi yanatija sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazoezi yana sehemu yake kubwa sana ili uweze kulipa ule ubaya kwa wema. Manake unahitajika pia kufanya mazoezi madogo madogo ya upendo, kupeleka vitu kama ambavyo nimesema, lakini pia mazoezi ya upendo, kumwambia Mungu, naomba kamsaidie huyu, kwa maombi kabisa yale ya upendo kabisa kabisa, kwa sababu Mungu ndiye ageuzae. Ukifanya kwenye hayo maeneo ya mazoezi ya upendo, unajikuta unaigeuza ili roho ya mtesi wako, na hatimaye mtesi wako sasa anatambua ya kwamba kumbe kweli kuna wokovu duniani, kumbe kweli kuna namna ya kuokoka chini ya jua hili, kwa sababu umelipa wema. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Bwana wa majeshi. Sasa fanyia kazi hayo kama sehemu ya application ili uweze kuwa salama, kwa sababu tumeagizwa kulipa wema katikati ya ubaya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo nitafanya mazoezi ya kushinda ubaya kwa wema, kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nami, unisaidie. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi. Alafu nikuombe usimame mahali ulipo sasa, tufanye maombi walau dakika chache hivi. Tusimame, praise and worship team tafadhali hapa juu tusimame, tunyoshe mikono yetu yote miwili juu hivi. Tuseme, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru e Bwana kwa kuwa wanipenda, ndio maana hauachi kusema nami. Siku ya leo pia umesema nami kwenye viwango vyako.
Kwenye viwango vyako.
Pokea sifa Bwana na utukufu wote.
Pokea sifa Bwana na utukufu wote.
Ninakuomba sasa unisaidie kama vile ambavyo ulivyomsaidia yule mwanamke aitwaye Hana alipochokozwa, alipoumizwa, alishinda ubaya kwa wema.
Nakuomba sasa unisaidie kama vile ambavyo ulivyomsaidia yule mwanamke aitwaye Hana alipochokozwa, alipoumizwa, alishinda ubaya kwa wema.
Na mimi pia Bwana unisaidie.
Na mimi pia Bwana unisaidie.
Ninajua ya kwamba peke yangu mimi wala siwezi.
Najua ya kwamba peke yangu mimi wala siwezi.
Haya maneno yanakuhitaji wewe.
Haya maneno yanakuhitaji wewe.
Roho Mtakatifu unisaidie, unisaidie, unisaidie.
Roho Mtakatifu unisaidie, unisaidie, unisaidie.
Ninapoumizwa unitie nguvu, ninapochokozwa unisaidie, ninapoguswa na maneno mabaya niwezeshe Bwana kuyashinda hayo katika wema.
Ninapoumizwa unitie nguvu, ninapochokozwa unisaidie, ninapoguswa na maneno mabaya niwezeshe Bwana kuyashinda hayo katika wema.
Roho wa Bwana nakuhitaji wewe, unisaidie, unitie nguvu.
Roho wa Bwana, nakuhitaji wewe, unisaidie, unitie nguvu.
Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie, akuwezeshe, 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 akuwezeshe.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie kuyashinda mabaya, nisaidie kuyashinda ubaya, nisaidie.
Ndio, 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 mwambie, mwambie, mwambie Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, nahitaji kuwezeshwa na wewe tu Mungu, kwa uweza wako wote Baba.
Nakuhitaji Mtakatifu, nahitaji nguvu zako, nakuhitaji, nisaidie, nakuhitaji, niwezeshe Mungu Bwana, nisaidie Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie Bwana,
Hivi ndivyo ambavyo leo tunahitaji kuwezeshwa na wewe Mungu. Tunahitaji Bwana kututia nguvu tu. Roho Mtakatifu, tusaidie sisi kuwapenda adui zetu, kuwaombea Wanaotuudhi, kwa sababu wenyewe hatuwezi, kwa sababu wenyewe Bwana hatuwezi, lakini Bwana wa majeshi unaweza wewe kututia nguvu tu. Ndio maana leo tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji neema yako Bwana, tusaidie Bwana, tutie nguvu Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Bwana uwezaye. Roho wa Bwana ukatusaidie, Roho wa Bwana tusaidie, tuwezeshe Mungu, tuwezeshe Bwana, tunahitaji kuwezeshwa na wewe tu, kwa maana wewe ndiye ambaye mwenye kuwezesha watu wako, mwenye kutia nguvu watu wako. Tusaidie Baba, tusaidie Mungu, tusaidie Bwana. Tunahitaji Baba ule msaada wako Mungu, tunahitaji Bwana utusaidie katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninao maadui zangu tena wengi mno, na wengine nawafahamu na wengine siwafahamu.